Wajasiriamali visiwani Zanzibar wametakiwa kufuata sheria na kanuni zilizowekwa na serikali ili kuepuka migogoro baina yao na mamlaka zinazohusika. Akitoa mafunzo kwa wajasiriamali wadogo wadogo, afisa mipango Jumuiya ya Wasaidizi wa Sheria Zanzibar ZAPAO Ahmed Abdallah, ikiwa ni katika utekelezaji wa mradi wa kuwasaidia wajasiriamali wadogo wadogo na vijana wa mkoa Mjini Magharibi, amesema kupitia mafunzo hayo wajasiriamali wengi wamepata mafanikio makubwa kwa kufanya biashara zao kulingana na sheria zilizowekwa na mamlaka husika.
Tumeweza kuyapata. Moja ni kwanza kuweza kukubalika na wafanyabiashara hawa kuwa nao pamoja katika kipindi kirefu sasa, mradi ambao wa miaka miwili kwa wafadhili wetu wa LSF. LSF wamekuwa wanatusaidia sana katika mradi mbalimbali na tunafanya nao kwa karibu sana sana, na ufadhili wao umekuwa ni mkubwa sana kwetu kiasi cha kwamba tunashukuru sana kwa kuwa nao. Na miongoni mwa changamoto ambazo zipo sasa, wapo wafanyabiashara ambao bado kutekeleza zile kanuni ambazo wanakuwa wanahitajika wafanye. Kwa mfano masuala ya usafi katika biashara zao, tumekuwa tunakwenda katika masoko na maeneo mbalimbali kuweza kuona namna gani sasa yale mafunzo ambayo tumewapa wanaweza kuyatumia. Kwa hiyo wafanye usafi katika biashara zao. Na la mwisho labda zaidi ni kutoa wito sasa kwa wafanyabiashara kwamba kwanza kuweza kufuata sheria na kanuni ambazo zipo za katika biashara zao, lakini kuondoa migogoro na mamlaka ambazo zinahusika ili kuweza kufanikiwa katika biashara zao. Unajua migogoro, mara mtu kapoteza mtaji wake na mengineyo, yanaweza kumwathiri sana katika utendaji mzuri wa kimafanikio katika biashara zake. Kwa hiyo tunawaomba wafanyabiashara lakini na jamii kwa ujumla kuweza kushirikiana katika kufuata sheria na kanuni za nchi katika masuala yetu yote ya kijumla yanayohusu shughuli zetu za kila siku.
Aidha, amesema kupitia mradi huu serikali imeweza kuwasaidia wajasiriamali hao kwa kuwasajili na kuwapa vitambulisho maalumu pamoja na kuwawekea kodi inayoendana na biashara zao, ambapo watalipa 30,000 kwa mwaka mzima. Hivyo itasaidia sana kufanya biashara zao kwa urahisi na kuzidi kuiongezea mapato serikali kutokana na kodi wanazozitoa.
Asilimia kwamba tunahisi karibu asilimia kubwa sana, karibu 90 plus, kwa sababu wafanyakazi baada ya kuwasomesha wafanyabiashara huwa tunafanya ziara kuwatembelea. Kwa hiyo tunaweza kuona yale matokeo ambayo yanatokezea ni mazuri kwetu. Kwa hiyo waliokuwa hawavai sare zile uniform wanavaa, waliokuwa hawapimi afya zao wanapima afya, lakini na wale ambao walikuwa wanafanya biashara holela katika maeneo ambayo hayaruhusiki hivi sasa wamehama kabisa na kwenda katika maeneo mengine yanayohusika. Kwa hiyo tunahisi tumefanikiwa, lakini kubwa zaidi kuliko yote serikali kuwa sikivu na kuweza kutusikiliza katika suala zima la kwenda kuwafanyia biashara wafanya biashara wadogo wadogo tahafifu kubwa sana ya kulipa zile tozo za kila siku shilingi 2000. Kwa sasa nadhani vitambulisho ndio vimeanza kutoka kwamba kwa mwaka mzima sasa mfanyabiashara atakuwa analipa 30,000 ambayo kila mtu angeweza kuimudu na kuweza kufanya biashara zake vizuri pasi na migogoro, pasi na kutokea mvutano wote kati yake na mamlaka ambazo zinahusika.
Kwa upande wao, wafanya biashara wameishukuru Jumuiya ya Wasaidizi wa Sheria Zanzibar ZAPAO kwa kuendelea kuwapa mafunzo hayo, kwani awali walikuwa hawana elimu ya biashara zao.
Mafunzo haya yanatusaidia sana kwa sababu kuna wengi wanakuwa hawajui, yani wanakuwa tunafanya tu biashara nini nini, lakini tunapokuja huku inakuwa unajua ufanye vipi biashara yako, ujiendeleze vipi, yani kwa sababu unaweza kufanya biashara hujui mtaji, unaweza kuanza na mtaji, ndio kama vile alivyotuambia Mwalimu Ahmed ya unaweza kufanya mtaji wako mwisho baadaye ukawa huna mtaji, ukajikuta mtaji umekula. Lakini ukija huku unapata kujua sasa hivi ni balance katika biashara yangu, ni balance kiasi gani ili biashara yangu iendelee.
Kusema kweli limetufundisha kwa sababu mimi sijawahi kusoma, ndo kwanza mara mwanzo leo nimekuja. Lakini kwa leo nimelielewa vizuri tu. Tena nashukuru sana kwa ujio wao na namshukuru sana shea wangu kunipa nafasi kwa kuja kuhudhuria kwenye somo hili. Na kwanza nitawathamini wateja wangu wote, mwenye hali ndogo, mwenye hali kubwa, kwa sababu pale mimi nafanya biashara yangu huwa namuuzia mtu biashara yangu, nampa na mifuko, natumia mifuko ya karatasi au ile mifuko ya shilingi 500 nauza ile. Lakini nilikopo kiufupi, nilikopo mtu akianza kununua samaki kwa shilingi 3000 ndo naanza kumpa mfuko. Lakini anayekuja ananunua samaki kuanzia shilingi 2000 anaingia unyonge. Kwa hiyo kutokana na somo nilolipata leo, sitombagua mteja wangu aina yoyote atakayekuja pale.
Kusema mwanzo na sasa hivi ni vitu viwili tofauti kwa jinsi nilivyopata haya mafunzo.
Mwanzo naweza kusema nilikuwa nafanya biashara tu, nilikuwa siangalii mambo ya ufanisi zaidi katika ufanyaji wangu wa kazi, hata mambo ya hakiba yangu ili kuendesha ile biashara yangu nilikuwa sikupata mafunzo zaidi, lakini mafunzo niliyopata sasa hivi yatanifanya niweze kuendeleza biashara yangu vizuri na nikazidi kufikia lengo. Na washauri wafanyabiashara wenzangu wadogo kama mimi, shanifahamu, wajitahidi kuja kupata mafunzo kama haya ili kuendeleza biashara yao vizuri, wakafikia malengo yao zaidi na zaidi.
Mpaka sasa jumla ya wajasiriamali 30,758 wameshapatiwa mafunzo hayo na Jumuiya ya Wasaidizi wa Sheria Zanzibar ZAPAO, ikiwa ni utekelezaji wa mradi wa miaka miwili wa kuwasaidia wajasiriamali wadogo wadogo na vijana wa mkoa wa Mjini Magharibi unaofadhiliwa na shirika la LSF Tanzania. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.